Naam, zipo nyakati ambazo tunaambiwa na wanawazuoni kuwa si nyakati ambazo ni sahihi kuswali ndani yake. Nyakati hizo zipo tano. Nyakati ya kwanza tukaambiwa inda tulu'i shamsi hatta tartafi'a qadara rumhi, ni wakati wa kuchomoza jua mpaka jua lile lifikie kiasi cha mkuki. Hiki ni kipimo cha zamani kwamba leo pindi litakapochomoza jua, kuna lile jua ambalo linaanza kuchomoza, kile linanyanyuka kiasi fulani cha mkuki, unaweza ukapimia hiyo. Nyakati hii ni haramu ndani yake kuswali, tumekatazwa ndani yake kuswali. Lakini nyakati ya pili ni inda al-istiwai fi ghairi yaumil juma, ni wakati wa jua kuwa sawa sawa. Istiwai, wakati wa jua kuwa sawa sawa katika siku tena isiyokuwa siku ya Ijumaa, hata tazula shamsu, mpaka jua lipinduke. Jua likishapinduka basi hapo itakuwa halali kuweza mtu kuswali. Lakini nyakati ya tatu ni inda al-isfirari shams, wakati wa jua kuwa manjano, hata taghruba, mpaka lizame. Wakati ule jua linaelekea kama kuzamazama hivi linataka kuwa manjano. Wakati ule jua limekuwa manjano, wakati ule si wakati wa kuswali, ni wakati ambao tumeharamishiwa ndani yake kuswali. Isipokuwa jua litakapozama basi utakuwa umeshafika tayari wakati wa kuswali. Lakini wakati wa nne ni baada salati subhi, ni baada ya swala ya asubuhi, hata tashruqa shamsu, mpaka jua lichomoze. Kwa hivyo nyakati hizi nne ni nyakati ambazo ni haramu kuswali. Lakini nyakati ya mwisho na ya tano ni baada salati al-asr hatta taghruba shamsu, ni baada ya swala ya alasiri mpaka jua pale litakapoghibu, litakapopotea ama litakapozama. Kwa hivyo nyakati tano hizi ni haramu ndani yake kuswali kwa mujibu na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaishia hapa, katika kipindi kijacho tutaangalia kitu kingine.